Twaona tayari mwezi mtukufu wa Ramadhani umesimama kwenye milango yetu, wakati wote utaingia katika majumba yetu. Hivyo basi ni vyema kila Muislamu awe ni mwenye kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na miongoni mwa maandalizi ambayo twafaa tujiandae, jambo la kwanza ni at-tauba. Kila mmoja awe ni mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa yote yale ambayo amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe ni wenye kukomeka, hususan katika mitandao, kwa wale ambao labda madhambi yao wanayafanya hadharani mbele ya umma, basi ni vyema hivi sasa tufute zile video zetu mbaya, ikiwa ni posti zile, ikiwa ni picha. Ala kule hali tuwe ni wenye kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tuko safi, na ndipo hapo tutaweza yani kuna saada na kujikusanyia thawabu chungu mzima na matunda chungu mzima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuhimiza sisi tu kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu Ramadhani, bali kila saa, kila wakati tumetakiwa sisi tuwe ni wenye kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia, enyi mlioamini, rudini kwa Mwenyezi Mungu mutubie taubatan nasuha. Na taubatan nasuha nafikiri tunaielewa vizuri, ni ile tauba ambayo imeweza kukusanya masharti takriban manne au matano. Na sharti la kwanza ni al-ikhlas, ni utubie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije kwa wewe watubia kwa sababu ya kumwogopa polisi au kwa sababu ya kumwogopa baba au mama, watubia kwa sababu ya kumwogopa mtu fulani. La, utubie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharti la pili ni al-iqla'u anil ma'siya, ni utoke kwenye yale maasiya, yani usiwe wewe watubia na huku bado uko ndani ya maasiya kama yale. Ni lazima kwanza utoke kwenye yale maasiya, kisha ndiyo utubie, urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umwombe Mwenyezi Mungu akusamehe. Na sharti la tatu ni an ya'zima alla yauda ilaiha, ni utie azma ya kuwa wewe hutorejelea tena ile maasiya, yani utie azma ya kuwa mimi sitoyarejelea tena ya maasiya. Na sharti la nne ni annadamu, ni kujuta kwa yale maovu ambayo kama umeyafanya. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia annadamu at-tauba, kujuta ndiko kutubia. Haya ni masharti manne ambayo kwamba yafaa mtu ayatekeleze pale tu anapotaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti la tano ni kwa yule ambaye atakayekuwa labda yeye amemkosea mwanadamu mwenzake. Haya masharti manne ni kwa yule ambaye kwamba yeye amemkosea Mwenyezi Mungu, yani makosa yake baina yake yeye na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna yule ambaye labda amepora mali ya mtu, ametukana mtu, amemtilia fitna mtu, yani amemdhuru mtu, amemdhulumu mtu, basi huyu masharti ni hayo manne, lakini litaongezeka na sharti la tano. Na sharti la tano ni raddul madhalim, ikiwa ni kitu ambacho kwamba wewe umempokonya mwenzako au umepora mali ya mwenzako, basi ni lazima ile mali uyaregeshe. Ikiwa ni gari uiregeshe, ikiwa ni kiwanja ukiregeshe, ikiwa ni chochote kile ambacho umeweza kukitoa na kwenye mikono ya wenyewe, basi ni ukiregeshe. Usiseme itakuwaje na mimi bwana ni nyumba hii bwana, nishaikalia tayari, niko na family tayari. No, si mali yako hayo, hayo ni mali ya wenyewe, ni lazima uyaregeshe. Thumma baada dhalika umombe msamaha yule ambaye wewe umeweza kuyapora mali kama yale. Baada ya kumregeshea umombe msamaha, basi akikupa msamaha na baada kwa tayari ushatekeleza masharti manne yale ambayo tumeyataja, basi bila shaka utaweza kupata msamaha Mwenyezi Mungu na utaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali yako wewe uko msafi kabisa. Kwa hivyo hili ni andalizi moja katika maandalizi mengi ambayo kwamba inshallah tutajaribu yani kuelezea na hayo mengine. Jazakumullah khair. Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kuweza kulifanya hilo la sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hususan katika hili la mwisho, katika kule sisi kuwadhulumu wanadamu wenzetu, hili ni logumu. Kwa Mwenyezi Mungu kutubia ni jambo rahisi, ni jambo rahisi, utainua mikono. Lakini hili la kuwa mimi nimekalia nyumba ya mtu, nimepora mali ya mtu, nimekalia gari ya mtu, sasa ni mimi niregeshe yani zile yale mali ya wenyewe, hili linakuwa ni gumu sana kwetu sisi. Lakini twasema ya kwamba Ukitaka hilo ni rahisi hilo, kumbuka ule moto mkali ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia madhalimu. Mara moja utaregesha nyumba ya watu, Mara moja utaregesha zile hukuki za watu. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.